Vipi? Hii dhambi lazima upigane nayo, kwa sababu kama upigani nayo, basi ujue kwamba dhambi inapigana na wewe. So Christian aliyezaliwa upya lazima apigane na dhambi on a daily basis. Kila siku, hata ukilala unafaa kujiuliza, nimepigana na dhambi leo ama dhambi imepigana na mimi? There is no middle way, hakunanga neutral. Kama hukupigana na dhambi hiyo siku, hata wakati imetulia, hata wakati inajifanya ni kama haipo, tambua ya kwamba imepigana na wewe. Ina make advance. Hata ikijifanya haiko, hata ikijificha chini ya surface. Daily we must kill it. Daily. Tunaiua tukifanya nini? Kutumia neno la Mungu. Tunatumia neno la Mungu. Tunaomba Mungu, tunamlilia Mungu, tunasikiza yale mambo ambayo yanafundishwa na walimu wake. Kila siku una give yourself a reason to advance in the work of the gospel. Kila siku give yourself more reasons to keep getting closer to God. Kila siku keep getting happier and happier in who? In God. Because the moment you stop finding your happiness in God, you will find it in sin. Ile siku ambayo utagundua kwamba furaha yako imeacha kuwa katika msalaba, hakika imerudi katika dhambi. Hakunanga middle, hakunanga katikati. It is either you are fighting to get joy in Christ or sin is fighting you and now you are getting your joy from sin. Every day we fight. Kuwa kama Daudi. Mtazame hapa Daudi. Daudi anapogundua kwamba ana tamaa mbaya, analala? La hasha, anatamani kuokolewa. He has a longing. He has a longing to be saved. Kwa hivyo hata wewe, hata ukigundua ya kwamba una tamaa mbaya na imekuweza na ina nguvu na unaona kwamba hata nikipigana vita navyo vitakuwa vita vikali, itakuwa vita vikali for a long time, bado kuwe na yale matamanio ya kufanya nini? Ya kuokolewa. Long for it. Daudi anaita, he's longing for it. Anasema, oh Lord, save me. Give me a new heart. He's longing for it. Hata kama haijakuja, anatamani ikuje. Tamani, tamani ikuje. Kwa hivyo, kwa sababu kama hautatamani ikuje, utatamani mambo mengi mengine. Long for it. Unajichunga. Unajichunga dhidi ya zile fursa za hiyo dhambi. Umeambiwa kwamba maumbile yako ni ya kidhambi. Umeambiwa kwamba maumbile yako yana ile mapenzi ya dhambi. Basi mbona wewe ugundue kwamba una weakness alafu uende kujipeleka katika ile hali ambayo hiyo weakness inaweza chukua? Tunapata watu hapa wanasema, oh, sisi tumeokolewa, sisi ni wazuri, alafu unapata ati pastor ameenda kwa nyumba kumwombea mke wa wenyewe. Wamejifungia kwa nyumba kule, ati ameenda kumwombea. Hiyo sasa ni nini sasa? Na tunagundua ya kwamba wewe Mungu amekwambia maumbile yako ni ya kutenda dhambi. Umepata nguvu kutoka kwake Mungu, amen. Amemwaga nguvu ili uweze kupigana na hiyo dhambi. Sasa nguvu ni kujiweka katika hiyo fursa ya kutenda dhambi. Unafanya nini? Unaiavoid. Kwa hivyo ukiona nikielekea hii njia nitapatana na temptation hapo hapo. Kusema ati oh, mimi nina Roho Mtakatifu, wacha tu niende. Utaanguka. Na unapoanguka it will be whose fault? It will be your fault. Amen. Fursa za dhambi ukiziona unazihepa. That is part of fighting sin. Kukubali kwamba una moyo ambao unahitaji kuzaliwa upya.
Na inasemekana kuna mahali Paulo anaambia watu, yule ambaye anafikiria amesimama ajitazame, kwa sababu ako katika hatari ya kufanya nini? Kuanguka. Yule ambaye anafikiria amesimama ajitahadhari, kwa sababu ako katika ile hali anaweza kuanguka. Hata uwe umeadvance aje katika hiyo vita vyako na dhambi, jitahadhari, jitahadhari na ujitahadhari sana. Tusikupate umejiweka katika hali ambayo unaweza pata temptation very easily. Utashangaa vile haraka sana utaanguka, kama huyu Simoni Petro. Huyu Simoni Petro ambaye alisema Bwana siwezi kukukana, within 2 minutes ashaanguka.
Na baba ya Petro
Kuna story tunapewa katika mlango Agano la Kale,
na baba ya Petro amevalia nywele
msaidizi wa mfalme Ben Hadadi ambaye alikuwa anaitwa Hazaeli.
nywele leo.
Ben Hadadi amekuwa mgonjwa, amemtuma Hazaeli kwenda kuona Elisha, nabii wa Mungu Elisha, kumuuliza ya kwamba je, nitapona? Elisha akamwambia nenda akamwambie kwamba atapona, lakini wewe Hazaeli, wewe sasa utambue ya kwamba hatapona. Halafu akamtazama ya Hazaeli, akamtazama sana hadi Hazaeli akasikia kitu fulani, akafeel uncomfortable. Akamuuliza, nabii wa Mungu, mbona wanitazama hivyo? Nabii akaanza kulia, kwa mtu mbaya sana kwao. Hazaeli akasema, mimi nitende matendo kama hayo? Mimi? Hapana. Akamwambia, ni kwa sababu wewe ndio utakuwa mfalme baada yake Ben Hadadi. Hazaeli aliporudi kule kwa Ben Hadadi, alifanya nini? Alimwambia Ben Hadadi vile aliambiwa amwambie. Alimwambia, umeambiwa kwamba utapona. Lakini asubuhi iliyofuata Hazaeli alifanya nini? Alichukua kitambaa akakiweka kwa maji, akamuua Ben Hadadi. Akamuua Ben Hadadi. Huyu huyu ambaye alisema mimi nitende matendo kama haya, mimi, alipoambia kwamba wewe ndio utakuwa mfalme baada ya Ben Hadadi, akagundua ya kwamba hayo mambo yote yako ndani ya moyo wake. Kumbe hata hiyo kutabiriwa kufa kwake ilikuwa kwamba yeye ndio atamuua Ben Hadadi. Usijidanganye. Kitabu kikikwambia wewe ni muovu, usijidanganye. Usiseme mimi. Kubali. Ona kwamba ni ukweli. Ni ukweli. Ungama, pigana, lilia uokolewe, kwa sababu Mungu ni wingi wa rehema, atakuokoa. Hakuna yule ambaye atalilia rehema ambaye hatapewa. Lakini yule ambaye anajiona kwamba mimi nitende mambo kama haya, kama hiyo ndio attitude yako, utalilia rehema kweli? Hutalilia rehema, kwa sababu utaona ya kwamba una uwezo wa kupigana na dhambi, sivyo? Yule ambaye amegundua ukweli wa udhaifu wake pekee, yeye ana uwezo wa kulilia apewe neema. Na unakabiliana na hiyo dhambi mara tu inapoanza kujionyesha. Mara kwa mara, hata katika matembezi yetu ya Ukristo, dhambi inajionyesha onyesha, matamanio, tamaa mbaya zinakuja, fursa za kutenda dhambi zinakuja. Kuna wengine wanasema okay, wacha nifanye hadi hapa hadi hii mahali, lakini sitapita hiki kiwango.
Pita hapo. La hasha. Mara mara tu wakati dhambi inaanza kujionyesha, hapo hapo tu ndio mahali unaanza vita, na vita vikali, si vita nusunusu, kwa sababu hii dhambi, aim ya dhambi si ati dhambi haikujangi ikisema wacha ni bebe huyu jamaa kidogo tu hadi tufike hapa. Aim ya dhambi ni kukupeleka all the way, all the way hadi jehanamu, hadi ukuwe entirely separated from God. Ndio dhambi itasema, twende basi, twende mbele kidogo kidogo, let's go a little deeper into hell. Let's go a little deeper into hell. Ndio Paulo anasema hata hukumu ya Mungu, part of hukumu ya Mungu ni kuacha wenye dhambi waendelee katika njia zao. Hiyo ni part of kuhukumu, Mungu kuhukumu wenye dhambi. Katika watu kutenda dhambi, anawaacha katika njia zao ili waone kwamba hii dhambi si ati inampeleka atulie tu hapo, inampeleka ndio impeleke mbali na mbali zaidi, away from God, away from God. Wewe ulikuwa unaona kwamba wivu kidogo kidogo si mbaya, lakini sasa haufurahii hata ukiona mwenzi wako amepata shilingi 10. Unapata biashara yako imekuwa kubwa sana, Mungu amekubariki, lakini yule ambaye alianzisha biashara juzi hata akapata customer 2, haufurahii, haufurahii. Unafika hapo unakuwa milionea kama Bill Gates, lakini hutaki kia mtu yoyote apate pesa. Unataka yote yote iwe yangu, na hata katika kuwa na hayo mengi haufurahii. You want it all, you want it all. Ulikuwa unafikiria utazini kidogo kidogo tu na msichana mmoja, sasa unalala na wasichana 7, sasa hata unalala na wanaume, sasa unabaka watoto wadogo. Ulikuwa umefikiri umeanza kidogo kidogo tu, ulikuwa unafikiri unamdharau mama yako tu, sasa unachukia familia yako yote. Hakuna hata binamu, hauna hata binamu ambaye ni rafiki yako, na hauko tayari kuachana na mtu yeyote. Huye umekuwa na bibi 7, kila mara unapata bibi mnaachana, unapata bibi unasema shida ni wao, lakini umeshindwa kutolerate hata familia yako. Unajua watu tunaambiana kama ile familia ambayo umepewa na Mungu, ile familia ambayo Mungu amekupa, umesema hawa wanani drain. Ndugu yako anahitaji pesa ya kupeleka hospitali, unasema hii pesa nimeifanyia kazi sana, huyu anani drain. Hawa kila siku ati oh, apelekwe shule, oh, huyu sijui amekuwa mgonjwa, oh, huyu sijui nini. Unasema unachukia ile familia ambayo umepewa na Mungu. Utakuwa zuzu kufikiria ya kwamba kutakuwa na familia ambayo utatengeneza, ambayo utaipenda. Zile shida ya familia ambayo umepewa na Mungu ndio shida zile zile tu katika familia zote utakazounda. Hata uende uunde familia katika kazi, hata wale ambao wanajitanga sijui crime family, mafamilia za kutenda uhalifu. Tunajua organized crime, wale watu wanaojipanga ili kutenda uhalifu. Hata kule kule kuna shida za kifamilia. Kama hujajifunza, na hiyo nimeitumia kama extreme example, kama hujajifunza kutolerate watu wa familia yako, kama hujajifunza kuwapenda hata wakati wamekukosea, kama hujajifunza kuwapenda na kuwasamehe, utakuwa zuzu kufikiria ya kwamba utapata mtu kule nje ambaye utaweza kumfanyia hayo mambo. Amen. Na ndio maana katika sheria za Mungu kuna kule katika amri ya 5, honor your father and mother. Honor your father and mother. That is a commandment to show the holiness of God.
Paulo kule anasema yule ambaye ha provide for his family members, especially the ones of his own household, ni mbaya hata kulika yule ambaye hajazaliwa upya. He's worse than an unbeliever. He's worse than an unbeliever. Yaani yule ambaye unachukia watu wa familia yako. He's worse than an unbeliever. I tell you today, if kama umekosana na ndugu yako, hata kama ni yeye alikukosea vipi, hata kama alikutusi, hata kama amejaribu kufanya nini na wewe, go try to make amends. Hata kama hatakubali, hata kama itaonekana ya kwamba things are beyond salvation, make amends, try, make an effort, because those are the members of your own family. Those are the members of your own household. Hata kama alikuibia milioni 7, hata kama alimpiga mke wako, hata kama alikutusi ukiwa kazini, huyo ni ndugu yako. You will not learn how to be part of the house of Christ if you can't even be part of your own household. You will not learn how to tolerate your Christian brother when he sins. You will not know how to encourage him. You will not know how to tolerate him in his sin. You will not know how to rebuke him. Those are the members of your own house. Amen. Hata kama ni yeye amekukosea, wewe ndio unamjua Yesu. Hakika Yesu anasema yule ambaye amesamehewa ndio anaweza kuwa na uwezo wa kusamehe. Amen. Wacha tusimamie hapo leo. Natumai ya kwamba hili neno